Ajenda ya kutunza mazingira ni ajenda ambayo haihitaji sasa kubembelezana, ni kila mtu aone kwamba ni swala la kwake la kutunza mazingira. Lakini wafurahie sana wana Dodoma, ni wafurahie sana NMB. NMB mmekuwa na kazi kubwa sana. Sisi ofisi ya makamu wa rais tunawahesabu NMB ni miongoni mwa wadau ambao wamejiweka kipaumbele kuhakikisha tunatunza mazingira na hasa katika component ya upandaji wa miti. Tukifanya hivi, maana yake tunaiokoa nchi yetu. Na maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, anaposimama kokote, Mheshimiwa Rais anazungumza ajenda ya mazingira, anaagiza maagizo ya mazingira. Kumbukeni tulivyokuwa tarehe 14 mwezi wa Oktoba kule Manyara, alichozungumza ni swala zima kila mmoja aone anabeba jukumu la kutunza mazingira. Lengo letu ni kwamba lazima tuilinde nchi yetu hii. Kwa hiyo leo ni washukuru sana wana Msalato kuanza kujitokeza, kwa sababu hapa tulivyoanza zoezi naona watu wamezidi kujitokeza. Watu mmeacha kazi zenu, ndugu zangu, pigeni makofi kwa hiyo kazi kubwa. Ninyi mnastahili sifa. Sasa niwaombe viongozi wa hapa, hakikisheni hii miti sasa inakuwa. Ninafahamu eneo hili kuna ng'ombe na mbuzi wanaletwa hapa. Sasa isije ikawa chakula hii miti iliyopandwa hapa leo hii. Tuweze kuilinda hii miti iliyowekwa hapa, kwa sababu tunatamani sana ikipita miaka 3 miaka 4 ukija hapa ukute kuna garden nzuri ya miti, watu wanapata sehemu ya kupumzika. Nimeambiwa hapa ni sehemu maarufu sana kwa nyama choma. Na leo nadhani Jumamosi leo, siku ya nyama choma. Kwa hiyo maana yake ni tukitengeneza mazingira yatatusaidia sana. Basi kwa haya machache ni washukuru sana Habari Conservation, mnafanya kazi kubwa sana, tunawasifu sana kila kazi, na pelekeni salamu sana hizi kwa mzee wetu Mizengo Pinda, nafahamu yeye ndo mlezi wa taasisi hii, mnafanya kazi kubwa sana. Niwaombe na wadau wengine tujitokeze sote kwa pamoja katika ajenda ya utunzaji wa mazingira. Lakini waombe wananchi mmoja mmoja. Wengine niko naona leo pale hata kutoa ile karatasi na kwa shida kutoa. Ndio tujifunze katika upandaji wa nini? Wa miti. Lakini nilitoa agizo kila mwenye kaya yake ahakikishe katika nyumba yake pale izungukwe na miti angalau isiyopungua mitatu. Mitatu kwenda mitano kwa kadiri iwezekanavyo. Tunataka mtu eneo lako ukipanda miti mitano hata nyumba yenyewe inapendeza.